Karibu tena mtazamaji wa chaneli yetu pendwa Perfect Treatment TV. Leo nimekuletea faida ya tunda hili lifahamikalo kama mlemela. Ni maarufu kwa jina hilo ni maarufu katika jiji la Mwanza, lakini katika mikoa mingine sijui linaitwaje, ila kama jinsi ambavyo unavyoliona tunda hili linaitwa mlemela, kama jinsi ambavyo unavyoliona mtazamaji wetu wa Perfect Treatment TV. Sasa endelea kuwa pamoja nami uweze kuzijua ni faida zipi zinazotokana na tunda hili la mlemela. Sasa kwa kuanza, tunda hili la mlemela linaweza likatumika kama kuongeza damu mwilini, lakini vile vile tunda hili linaweza likatumika kutibu UTI sugu, linaweza kutumika kutibu UTI sugu. Vile vile linaweza kutumika tunda hili kuongeza nguvu kwa mgonjwa ambaye anakuwa ameishiwa nguvu. Endelea kuwa pamoja nami uweze kuelewa sasa ni namna gani ambavyo linaweza likasaidia katika swala la kuongeza damu, lakini vile vile linaweza likasaidia katika kutibu UTI sugu, lakini vile vile kuongeza nguvu katika mwili wa binadamu au wa mgonjwa ambaye anakuwa ana nguvu. Vile vile tunda hili linaweza likaongeza wingi wa CD4 kwa mtu ambaye anakuwa ameathirika na ugonjwa wa ukimwi. Kwa kuanza na UTI, tunda hili la mlemela kama jinsi ambavyo unavyoliona mtazamaji wa Perfect Treatment TV, linaweza likatibu UTI sugu. Linaweza likatibu UTI sugu. Jinsi linavyoweza kutibu UTI sugu, unatakiwa kufanya kama ifuatavyo. Kitu cha kwanza utatakiwa kulikata. Kama mimi unaona hapa nilikuwa nimeshalikata kwa ajili ya matibabu. Sasa utalichukua tunda hili, utalikata vizuri, utakata vipande vidogo vidogo, kisha utatia katika sufuria. Baada ya kutia katika sufuria, utatakiwa, baada ya kuwa umelikata vipande vipande, utatia katika sufuria, na baada ya kutia katika sufuria, hapo sasa utatia maji yako na utaweka jikoni. Kwa utalichemsha kwa takriban dakika 15 mpaka dakika 30. Mtazamaji wa Perfect Treatment TV, baada ya kulichemsha kwa muda huo, sasa tunda hilo litakuwa lipo tayari. Dawa yetu itakuwa ipo tayari kwa ajili ya kujitibia tatizo letu la UTI. Mtazamaji wetu wa Perfect Treatment TV, baada ya kupata dawa yetu hiyo, sasa tutaitumia kama ifuatavyo. Tutakuwa tunatumia kikombe kimoja asubuhi, kikombe kimoja cha chai mchana na kingine jioni. Utatumia kwa muda wa wiki 2 mfululizo. Sasa mgonjwa baada ya kutumia ndani ya wiki moja atakuwa amepona kabisa tatizo la UTI sugu. Kwa hiyo hii ni dawa nzuri na inatibu UTI pasi na shaka ndani yake. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anakuwa anasumbuliwa na tatizo la UTI sugu, ambayo UTI siku zote ametumia dawa na dawa haiponi, basi suluhisho yake ni tunda hili la mlemela. Sasa kwa yule ambaye anahitaji kuongeza damu, anatakiwa afanye kama ifuatavyo. Kwa mtazamaji wetu wa Perfect Treatment TV, kwa yule ambaye anahitaji kuongeza damu anatakiwa afanye kama ifuatavyo. Kitu cha kwanza anatakiwa afanye mambo yafuatayo. Moja, anatakiwa likate tunda hili kama ambavyo tulivyoeleza. Kwa yule mtu ambaye anataka kujitibu UTI, atalikata vipande vipande tunda hili. Baada ya kulikata vipande vipande, atatia katika maji, atatia katika sufuria, atachemsha. Baada ya kuchemsha kwa muda dakika 20 au 25, dawa yetu itakuwa ipo tayari. Sasa atakachokuwa anakifanya ni kunywa maji yale ambayo yamechemshwa kutoka katika tunda hili. So tofauti ya matumizi ya mtu ambaye anakuwa na UTI na mtu ambaye analitumia kwa ajili ya kuongeza damu ni kwamba yule anayeongeza damu anatumia dawa yetu kunywa mara kwa mara, hana muda maalum, atakapojisikia anakunywa, kila atakapojisikia anakunywa. Lakini kwa yule UTI atakuwa anakunywa kikombe kimoja asubuhi, kimoja mchana, kimoja usiku. Na yule wa UTI hataki kuacha kwa muda wa wiki nzima, lakini mtu huyu ambaye anaongeza damu Anaweza akaacha siku moja, kesho yake akaendelea. Kwa hiyo hii ndio inakuwa ni tofauti kwa yule ambaye anaongeza damu na yule ambaye anajitibu UTI. Sasa ndugu mtazamaji wetu wa chaneli yetu pendwa Perfect Treatment TV, kwa yule ambaye pia anahitaji kuongeza nguvu pamoja na CD4 katika mwili, basi anachotakiwa kukifanya akina utofauti mkubwa kama ambavyo nilivyoelezea vitu viwili vya awali. Na naye pia atatakiwa kuchemsha dawa yetu hii hapa. Baada ya kuchemsha, atatakiwa kuwa anakunywa kikombe kimoja cha kwa yule ambaye anaongeza CD4 anakunywa kikombe kimoja cha chai, anakunywa mara 4 kwa siku. Kwa hiyo atakuwa anakunywa mara 4 kwa siku kwa muda wa mwezi mmoja. Yule ambaye anaongeza CD4 atakuwa anakunywa mara 4 kwa siku kwa mwezi mmoja, na CD4 zake zitakuwa zimeongezeka. Kwa yule ambaye anaongeza nguvu mwilini, hususan ni mgonjwa ambaye ameishiwa nguvu, kwa hiyo hii hapa inaweza kumfanya mgonjwa kuwa mwenye kuchangamka zaidi na vile vile kuongeza kutia nguvu zaidi katika mwili. Kwa yule ambaye anatia nguvu, basi anatakiwa kunywa kama vile mtu ambaye anatumia mwenye tatizo la UTI. Hivyo ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, tunda hili ni la muhimu sana. Tunda hili lina faida kubwa sana katika mwili yetu. Leo nimekutajia vitu vichache, lakini katika video zijazo nitakupa faida nyingine zaidi zinazotokana na tunda hili la mlemela. Kwa kukumbushana kwamba tunda hili linaweza kutibu UTI sugu, lakini vile vile tunda hili linaweza likaongeza nguvu katika mwili, vile vile linaweza likaongeza damu, na vile vile tunda hili linaweza likaongeza CD4 katika mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo wewe ndugu mtazamaji ambao unafahamu pale yanapopatikana au unaweza kuwa u karibu nayo matunda ya aina hii, basi hakikisha kwamba unachukua na kuweza kuyatumia yaweze kusaidia katika mambo mbalimbali ya katika kujenga miili yetu na kutibu maradhi mbalimbali katika miili yetu.